Methali 27 mstari wa 23 anasema, fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha nini? Yaani uwe na bidii kujua hali ya kitu unachokisimamia. Fanya bidii, yaani ongeza nguvu kujua kitu ambacho unakisimamia. Ni kitu gani Mungu amekiweka kwenye mikono yako? Ni makundi gani Mungu ameyaweka mbele zako? Kama ni ng'ombe, uwe na bidii ujue ng'ombe mgonjwa, ng'ombe mwenye shida. Kama ni kanisa, we mchungaji, wewe kiongozi, ujue washirika shida zao. Kama ni bosi, uweze kujua wafanyakazi wako wanapitia hali gani. Kama ni mama, ni baba, uweze kujua watoto wako wanapitia hali gani. Utakuwa ni mtu mwenye hekima. Mtu mwenye hekima anafanya bidii kujua yale ambayo Mungu ameyaweka mbele yake. Mtu mwenye ufahamu anaangalia kundi ambalo Mungu ameliweka mbele yake. Acha Mungu ayafungue macho yetu, na kupitia ya maombi ya kufunga ya siku 3, Mungu ayafungue macho yetu katika jina la Yesu. Mathayo 25:21. Mathayo 25 na mstari wake wa 21. Maandiko yanasema, Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Hapa ni mfano wa watu ambao walipewa talanta. Mwingine akapewa 5 akaizalisha, mwingine akapewa 2 akazalisha, mwingine akapewa 1 akaenda akaichimbia. Huyu aliyezalisha, Mungu anamwambia wewe ni mtumwa mwema na mwaminifu. Tunapozalisha, tunapoongeza faida, tunapoongeza faida kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, sisi tunakuwa watu wema, na wema wako utakuingiza kwenye raha. Ingia kwenye raha, ingia kwenye raha. Kwa ajili gani? Ya wema. Iko raha hapa duniani na iko raha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Raha ya duniani ni ipi? Utaishi mbali na kupungukiwa, utakaa mbali na magonjwa, utakaa mbali na kuonewa, utakaa mbali na kudhulumiwa. Kwa sababu gani? Utakaa na amani tele. Wana amani nyingi wale ambao wanaishika sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utakuwa na amani tele, utakuwa na utele, kwa sababu Mungu amekupa hekima ya kuzalisha na kuleta faida. Mungu amekupa kuwa mwaminifu kusimamia kile ambacho Mungu amekiweka mbele yako. Tumeona mfano wa Yusufu. Mungu alimpa hekima, akasimama, akazalisha, akazidisha. Lakini pia Mfalme Sulemani akaomba Mungu ampe moyo wa adili, moyo wa hekima. Kwa hiyo nafasi ambayo Mungu anakupa, hata tu kuwa kiongozi wa maombi kanisani, unahitaji moyo wa adili, moyo wa hekima. Unajua ni vigumu kusimama kila siku unahubiri neno la Mungu. Kwa hiyo unahitaji hekima hata kupata mafunuo ya kufundisha kila siku, ya kuongea kila siku. Unahitaji hekima ya kupata prayer point za kuombea kila siku. Unaomba kulingana na mahitaji ya watu, unaomba kulingana na shida mbalimbali watu ambazo wanazipitia. Mungu atakufunulia kwamba leo ombea hiki, kesho ombea kile, kesho ombea hiki, kesho ombea kile, kwa sababu unataka watu wafunguliwe. Kwa hiyo Sulemani alitaka Mungu ampe moyo wa adili, moyo wa hekima, ili ajue kutawala, ili ajue kusimamia watu ambao Mungu amewapa. Na akaomba maombi kwenye Wafalme wa Kwanza 3:9, Wafalme wa Kwanza 3:9, basi Mungu mpe mtumishi wako moyo wa ufahamu ili ahukumu watu wako. Hata hukumu mbaya ilipotokea alijua jinsi ya kuhukumu. Wafalme wa Kwanza 3:12 hadi 13, akasema sio tu nimekupa moyo hekima, lakini pia nimekupa mali na nimekupa na utukufu. Kwa ukipata hekima, maana yake umepata utajiri, maana utajiri umefichwa, hazina zipo. Tumeona kwenye Methali ile 21:20, mtu mwenye hekima, nyumba ya mtu mwenye hekima imejaa hazina. Kwa ukipata hekima umepata na utajiri, umepata na mali.
Ndio kitu anachomwambia Mungu Sulemani, kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 3:12-13, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, tena nimekupa usioyaomba, yale ambayo hujayaomba nimekupa, nimekupa mali pia na utukufu. Sulemani anaonyesha kwamba hekima inaweza kuwa ufunguo wa kusimamia kile kitu ambacho Mungu ameweka mkononi mwa mtu. Hebu kizalishe, usiudharau mwanzo wako, hata kama ni mdogo kiasi gani, usiudharau. Usiudharau mwanzo ambao Mungu amekuanzishia. Hebu simama kwa uaminifu, simama kwa hekima, omba hekima ya Mungu, omba ufahamu wa Mungu, usimamie, uzalishe. Ukizalisha moja inakuja tatu, ukizalisha tatu inakuja nne, ukizalisha nne inakuja tano, mpaka utafikia maelfu na maelfu na maelfu. Ndio kitu ambacho Mungu anakitaka katika maisha yetu. Acha Mungu ayafungue macho yetu, acha Mungu ayafungue fahamu zetu. Na ndio andiko ambalo apostoli alianza nalo, mfano wa Petro na wenzake wakavua samaki usiku kucha, hawajapata kitu chochote. Lakini kwa neno la Yesu, kwa neno la Yesu akamwambia shusha nyavu vilindini, shusha nyavu vilindini. Na ndio maana andiko linasema counsel in the heart of the man, it like a deep water, the man of understanding will draw it. Mashauri ya moyo ni kama vilindi, lakini mtu mwenye ufahamu anateka. Unateka wapi? Unateka kwenye vilindi. Hekima inapatikana huko chini vilindini, unavyotafuta, unavyosimama, unavyofanya kazi kila siku, ndipo ufahamu wako unakuwa, ndipo maarifa yako yanaongezeka. Maarifa ya mwanadamu yanakuwa na kuongezeka tunapokuwa kwenye utendaji, sio kwenye kukaa, sio kwenye kukaa. Ukikaa kama washangiliaji uwanjani, unakuwa mkosoaji. Oh, ungepiga huku, mbona umepiga kushoto, ungepiga kulia. Unaona, ni washangiliaji peke yake ndio ambao wanaona makosa. Ni wachezaji tu ndio ambao wanaona fursa. Washangiliaji siku zote wanaona makosa. Sasa wewe endelea kushangilia na watendaji waendelee kuona fursa. Fursa zinakuja kwa ambao wako shambani, shambani mwa Bwana. Na ndio maana wanasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Basi ombeni Bwana wa mavuno apeleke nani? Watendakazi. Tunapokuwa katika kufanya mambo ambayo Mungu ametupa, ndipo tunakuwa tunaongezeka, ndipo tunakuwa tunaongezeka. Kama tulifanya makosa jana, leo kosa likitokea tunajiepusha na makosa, kwa sababu kosa la jana limenifundisha namna gani ya kuepuka kosa la leo. Lakini kama hujafanya, huwezi ukajua makosa. Hebu Mungu atupe macho ya rohoni tupate kujua yale ambayo tunapaswa kuyatendea. Na ndio maana maombi yetu asubuhi ya leo, kwenye maombi yetu haya, Waefeso 1.